Bwana mtazamaji wa Power Media, hapa tupo kwenye tukio kubwa la Face Off kuelekea knockout ya mama season 7.
Hey.
Lakini mbele yangu yupo mdau wa maendeleo lakini pia kijana, na hii t-shirt yake imeandikwa Octa powered by EWS, kama sijaisoma nimesoma vizuri.
Ah. Hey. Wewe
Lakini huku ni TSA.
kwenye stage ni Yusuf Changarawe
Jina lako nani na leo hapa upo kwa sababu gani?
akiwa anapigana na sio mwingine bali ni Abdul Kisanga.
Kwa majina naitwa DICKSON Tegemea, mimi ni marketing manager kutoka Sandpower International Limited. Sandpower International Limited ni watengenezaji na wauzaji wa TV hapa nchini Tanzania. Lakini pia tunatengeneza vifaa mbalimbali vya majumbani hapa hapa nchini Tanzania. Kwa TV tunatengeneza kuanzia nchi 21 mpaka nchi 100, lakini pia kubwa zaidi tunaweza kutengeneza TV za brandi ya watu wengine. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi hawana haja ya kwenda China kwenda kutengeneza TV zao kwa sababu ya biashara. Sisi kama Sandpower International Limited tunaweza kuwatengenezea TV zao hapa nchini Tanzania.
Kuna dhana ya kwamba mtu akienda China, Dubai ndo anakuja na mzigo wenyewe.
Hey. Asanteni sana.
Sasa unawathibitishiaje kwamba ubora ule ule unaofuata China, Dubai utaupata kwenu?
Yes, asanteni sana kutoka wanatokea ngoma Tanzania, Yusuf Changarawe yeye.
Mimi niwatoe hofu sababu kama dhana yao ni hiyo.
Na sasa kwenye stage namleta kwenu Abdul Kisengo.
Kwanza, mwekezaji wa kiwanda ni wa China ambao walikuwa kwenye kampuni kubwa tu za TV ama za brandi mbalimbali ambazo tumezikariri.
Hey. Hey.
Sasa wameamua kuja Tanzania kwa sababu Tanzania kumeonekana kuna mahitaji makubwa ya vitu kama hivyo vya umeme vya majumbani.
Hey. Tukaribishe wenzetu wa sasa mamlaka kwenye Tanzania
Kwa hao wamekuja kuwekeza hapa nchini Tanzania, kwa ni watoe hofu.
Kesho kwenye knockout ya mama wataondoka na zawadi kutoka kwenu, TV ya nchi 40 kama sijakosea.
nchini Tanzania, tusogeze Changarawe. Habari pambano hiyo.
Kwa nini mmekuja kwenye hii knockout mama?
Upande mmoja kata, upande mwingine singeli.
Mmeona nini?
Nani singeli?
Unajua kwa Tanzania sasa hivi kwa michezo ambayo inakuwa ukiacha football ni mchezo wa ngumi.
Upande wa TPDRC wakali vizuri. Na pia tunaye mwenyekiti kutoka TPDRC, ndugu yangu Patrick Nyembera yuko hapa kuhakikisha kwamba mkanda huu unapiganiwa salama.
Sasa ukiangalia kama vijana wanajaribu kutaka kuwasaidia vijana wenzio, vijana wanataka kuwasaidia vijana wenzao katika michezo, basi na sisi kama wawekezaji ama kama Sandpower International Limited tumeamua kutia nguvu zaidi kwa vijana, kwa sababu vijana sio taifa la kesho, vijana ni taifa la leo.
Sasa mimi nafikiri piga story kidogo wasiwasi. Ngoma yake wakati ni huu. Yusuf Changarawe, wewe ndio bondia pekee kutoka Tanzania ambaye unamiliki medali ya dhahabu.
Kwa hiyo tumejaribu kutaka kuwasapoti vijana ili kuweza kufikia ndoto zao.
Narudia, ndio bondia pekee ambaye kutoka Tanzania anamiliki medali ya dhahabu.
Pamoja na kuwasapoti ni kuwapa motisha kwa kile kitu ambacho wanakifanya.
Nini tutegemee kutoka kwako kesho? Unamwambiaje mpinzani wako?
Kwa hiyo sisi kama Sandpower International Limited tukaamua kuwekeza kwenye mchezo wa ngumi kama hivi unavyoona sasa hivi.
Maelezo mazuri. Najua panapo uzima kesho tutakuwa tuko pale Kijitonyama kushuhudia ukitimiza ahadi yako ya kuwapa washindi. Unawaambia nini Watanzania ambao hawajatumia bidhaa yenu? Sasa ni nini ambacho unawaambia ili waje kwenye bidhaa yenu, lakini pia unazungumza nini kwa wateja wenu ambao wapo na nyinyi mwaka unakwenda kukamilika huu?
Mimi tu niwatoe shaka kwanza, bidhaa yetu ni bidhaa nzuri. Sisi tuna TV ambazo ni smart, na TV za smart ndio TV ambazo sasa hivi zinafanya vizuri duniani kote.
Atari anasema ametoka amacha na sasa ameingia kwenye ulimwengu mwingine tena.
Lakini pia tuna vifaa mbalimbali vya kufundishia ambavyo ni vya smart, kama tunazo smart board kubwa kuanzia nchi 85 mpaka nchi 100.
Mr. Captain, I just wanted to let you know one thing. You see that man? First of all, he's a soldier in Tanzania. Second of all, he's the one right now currently he's holding the medal, the golden medal from the Olympics.
Tunazo portable smart board ambazo pia ni za kufundishia. Kwa hiyo wasiwe na shaka kama kampuni inaweza kutengeneza nchi 21 mpaka nchi 100, ina maana ni kwa kiasi gani imejidhatiti katika ubora wa bidhaa yake.
Olympics of Tanzania with a gold medal. And now he's saying he's coming from the amateur and he's coming to professional boxing. What you just said is going to be the champion one day.
Kwa hiyo wasiwe na shaka na bidhaa yetu, na tunayo showroom pale Ununio, mtu anaweza akaja akajiridhisha, na pia tunaendelea kufanya naye biashara.
That's what he said. Nilikuwa naongea na captain, hiyo ndio mtu Sawa. Anyway, turudi huko sasa. Kamanda. Kamanda huyo. Kamanda huko. So unajua mambo tension.
Shukrani kwa sasa, tuombe uzima, kesho tuonane tena.
Asante sana.
Haya.